Vile Bishop amesema ni kweli, amebarikiwa na mke mmoja na watoto watatu. Mke wangu ni mwalimu wa Sunday School, ako pale anafundisha Sunday School, na tunashukuru Mungu. Mungu ametutendea mambo makubwa ambayo ni ajabu zaidi. Haleluya! Basi kwa muda usiokuwa mrefu tutaweza kulipokea neno la Mungu na tutaweza kubarikiwa. Ningependa tufungue pamoja Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa pili, that is Second Samuel. Samueli wa pili mlango ni wa 9. Mlango ni wa 9. Tutaanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka tutateremka tu polepole tukisoma na tutaweza kubarikiwa. Tumefika hapo. That is Second Samuel chapter number 9 starting from verse 1. Asante. Basi wacha tusome. David asked, is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake? Number 2. Now there was a servant of Saul household named Ziba. They summoned him and appeared before David. And the king said to him, "Are you Ziba?" Number 3. Are you Ziba? "At your service," he replied. Number 3. The king asked, "Is there no one still alive from the house of Saul to whom I can show kindness?" Ziba answered, "There is still a son of Jonathan. He is lame in both feet." "Where is he?" the king asked. Ziba answered, "He is at the house of Machir, son of Ammiel, in Lodebar." Tumefika number 5. Tuko pamoja kweli? We are number 5, si ndio? Ni vizuri tu flow pamoja, eh? Hallelujah. Number 5. So King David had him brought from the tulikuwa tumemaliza kweli? Okay. So King David had him brought from Lodebar, from the house of Machir, son of Ammiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, "Mephibosheth." "At your service," he replied. "Don't be afraid," David said to him, "for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belongs to your grandfather Saul, and you will always eat at my table." Mephibosheth bowed down and said, What is your servants that you should notice a dead dog like me?" Then the king summoned Ziba, Saul steward, and said to him, "I have given your master grandson everything that belongs to Saul and his family." Wacha tuamini na tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya wakati ambao umetupa. Tuko tayari Bwana kulisikia neno lako. Mioyo yetu iko wazi na mfalme amani, neno hili umeandaa kwa ajili yetu. Naomba Mungu katusaidie, Roho Mtakatifu akachukulie hapa na akatusaidie tukaelewe neno lako, ni kwa sababu kuna mpango mzuri juu yangu na juu ya wote ambao Bwana umewaleta katika nyumba yako. Baba, nasema ni asante, tawala na ukatamalaki, tawala mawazo yetu. Tunakataa kila mipango ya adui ambao huja na kuteka nyara mawazo ya watu. Baba, tunakataa katika jina la Yesu. Naomba katusaidie tukamakinike kwako, maana kwako kuna uzima, kwako Bwana kuna furaha, kwako Bwana kuna ushindi. Tusaidie ili tukaweze kumakinika. Upokee sifa Mungu, kapokee heshima zote, tawala na ukatamalaki. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Asante our visitors from Methodist, karibuni sana. I'm happy you are here.
Yes, you are my friends. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Basi tungependa tuingie kwa neno la Mungu kwa muda ambao tuko nao, ambao sio muda mfupi, sio mrefu, vile Roho atatuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. So tumesoma maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili mlango ni wa 9. Na habari ambayo tunaiona mahali pale, tunaona habari ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Mephibosheth. Mtu mmoja ambaye anaitwa Mephibosheth. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mephibosheth ni mkuu wa mfalme Saul. Maana kama unakumbuka kwamba kuna wakati kabla Daudi awe mfalme, yule mfalme ambaye alitangulia alikuwa anaitwa Saul. Praise the Lord. Na Saul akatawala, na ikafika wakati Saul akaondoka, na aliondoka pamoja na watoto wake. So wote walikufa, lakini kuna mjukuu mmoja ambaye alibaki. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika uongozi wa Saul, ni kwa sababu alikuwa mfalme, basi Saul alikuwa na wafanyikazi. Praise the Lord. Kama vile mfalme yote yule ako na wafanyikazi mahali anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtu yote ambaye ni maarufu, Mungu amempa uwezo wa kuajiri watu, anaajiri watu wanamfanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi pale kunajitokeza jamaa mmoja ambaye anaitwa Ziba. Huyu alikuwa mfanyikazi wa Saul akiwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Saul amefariki pamoja na watoto wake, huyu jamaa ambaye anaitwa Ziba, yeye alibaki bado kuwa mfanyikazi katika nyumba ya Saul. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile tumesoma maandiko, tunaona kwamba kuna shida ilitokea mahali. Hallelujah. Praise the Lord. Tunaona kuna shida imetokea mahali. Maana huyu kijana ambaye tunamsoma wa Mephibosheth, mtoto wa Jonathani, ambaye Jonathani alikuwa baba yake ni Saul. Tunaona habari ambayo tumeisoma mahali anatajwa alikuwa, inatuonyesha kwamba kuna shida ambayo ilitokea katika hiyo familia baada ya Saul na watoto wake kufariki. Bwana Yesu apewe sifa. Ziba alikuwa mfanyikazi, lakini Mephibosheth alikuwa mmoja wa familia. Hallelujah. Praise the Lord. Yeye alikuwa mmoja wa familia. Lakini jinsi tumesoma neno la Mungu, inamaanisha ilifika kipindi ambapo huyu Ziba pamoja na wote ambao wanafanya kazi kwa Saul, ilifika wakati wakamnyanyasa huyu jamaa na wakamfukuza katika nyumba ya familia ya kwao. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Maana ilifika wakati Ziba akamfukuza Mephibosheth, na kile ambacho kilimfanya mfukuze, maandiko inanakili kwamba Mephibosheth alikuwa mlemavu miguu yote mbili. Hallelujah. Praise the Lord. Mephibosheth alijua kwamba hii mali ni ya babu, hapa ni kwetu, lakini hakuwa na nguvu ya kujitetea. Yesu apewe sifa. Alikuwa mlemavu na Ziba alikuwa mtu mashuhuri, maana alifanya kazi kwa mfalme muda mrefu. Hivyo Mephibosheth hakuwa na ruhusa ama hakuwa na nguvu ya kujitetea, licha ya kwamba kujua kwamba hii ni mali ya babu yangu. Hallelujah. Praise the Lord. Ninataka kuzungumza kuhusu dry season is over. Hallelujah. Praise the Lord. Dry season is over. Apiga Yesu makofi mazuri. Kama unaamini kwamba majira ya ukame imeisha, piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua kuna majira huja na kuna majira huondoka. Haya majira ambayo Mephibosheth alikuwa ndani yalikuwa ni majira ya ukame. Hallelujah. Praise the Lord. Maana amefukuzwa akapelekwa mahali kunaitwa Lodebar. Hapo ni mahali pa shida. Mephibosheth akiwa mahali pale, maandiko yanasema akaendelea na maisha akijua kwamba pale ni kwa babu, ile mali ni ya babu, lakini hawezi fikia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alifukuzwa. Hallelujah. Ni kwa sababu kuna watu waliinuka kinyume na yeye. Praise the Lord.
Apewe sifa. Hallelujah. But thank God, maana hufika wakati majira ya ukame ikauke. Hallelujah. Inafika wakati majira ya ukame inafika mwisho. Mimi sijui ni majira gani ya ukame ambayo unapitia. Mephibosheth alipitia majira ya ukame, majira ya kulia, majira ya kuteseka, majira ya kukataliwa, majira ya kuonewa. Alipita majira ya ukame akavumilia, lakini wakati, haleluya, piga Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako kuna wakati hufika. Haleluya, tell somebody, wakati hufika. Basi ikafika wakati wa majira ya ukame kukauka. Haleluya. Ama kuisha. Praise the Lord. You can imagine. Wewe unajua watu wa kwenu, familia ya kwenu ni tajiri. Listen, according to the scripture, vile tumesoma Lodebar na Jerusalem, mahali Saul, mahali Ziba alikuwa anaishi, it was not far. Haikuwa mbali. Praise the Lord. According to the scripture. Maana walitumana kama mwendeeni, na tunaambiwa akaletwa the same same. Kama tuliambiwa angeletwa after 5 days, ndio tungejua ilikuwa mbali sana. But the same same day Mephibosheth akaendewa na akaletwa mbele ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. So it was not far. Haikuwa mbali. Hata labda Mephibosheth alikuwa anatembea katika shughuli zake za kutafuta, alikuwa anapita tu huko, anaona hiyo boma imezungukwa na stima, imezungukwa na ulinzi, anasema hapa ni kwa babu yangu. Hallelujah. Praise the Lord. Anasema hapa ni kwa babu yangu, lakini hawezi kuaccess. Hallelujah. Amefinyiliwa na watu ambao wako na nguvu. Ninataka niambie mtu jioni ya leo, ama asubuhi ya leo, ninataka niambie mtu mchana wa leo, inafika wakati wale ambao wamekufinyilia, inafika wakati mbingu inasimama na wewe. Inafika wakati mbingu inasema enough is enough. Hallelujah. Mbingu ilisema enough is enough kwa Mephibosheth. Licha kumfinyilia muda mrefu, licha kumnyima haki yake, mbingu ikasimama ikasema it is a time that I'll give Mephibosheth justice. Hallelujah. It is the time I give Mephibosheth justice. Itakuja wakati Mungu asema ni wakati wako, umelia muda mrefu, na mbingu isimame iseme sasa ni wakati wa kukupatia haki yako. Piga Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Hallelujah. Mbingu ikasimama na ikasema Mephibosheth, umelia muda mrefu. Hallelujah. Umeteswa muda mrefu. Umeumia muda mrefu. Now this is the time. Bwana Yesu apewe sifa. Na mbingu iliposimama, Daudi akaitana, akauliza, je, ni nani amesalia kwa nyumba ya Saul? Praise the Lord. Unajua ndio Daudi akuja kuuliza ni nani amesalia kwa nyumba ya Saul. Huyu Mephibosheth ako na mtoto. So you can imagine how many years. Just calculate, ujue ni miaka. Maana maandiko yanasema Mephibosheth alikuwa na nani? Na son ambaye anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani huyu mtoto? Si ni Mika? Praise the Lord. So unaweza angalia hiyo lakini wakati Mungu aliona huyu jamaa ameteseka muda mrefu, na wale ambao hawastahili kufurahia mali ya babu yake ndio wanafurahia, wale ambao hawastahili kuenjoy matunda ya babu ndio wanaenjoy. Ikafika wakati Mungu akasema sasa imefika wakati wa Mephibosheth kuenjoy. Hallelujah. Praise the Lord. Thank God, my brother, my sister. We have a God. No matter how long you have cried, there is time. Kuna wakati unakuja, Mungu anasema no more cry, no more struggling. Hallelujah. Haijalishi umelia kuhusu familia yako muda mrefu Kiasi gani? Kuna wakati unakuja na Mungu anasema wakati umefika ni sahihi. Anasema, Mungu anasema wakati majira ya ukame imefika mwisho. Praise the Lord. Dry season is over. Ni nani amekuweka kwa hiyo dry season? Because according to the scripture, Ziba and his family ndio aliweka Mephibosheth kwa dry season. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu hawapendi watu wengine. Inaweza kuwa pale kazini kuna watu wanakupitisha maisha magumu sana. Don't worry. Hallelujah. Kuna wakati mbingu inasimama na wewe. Hallelujah. Haijalishi wanasema nini. Unajua wanafanya kazi na watu hawakupendi, wanasema wewe hauna 1 2 3, na wanasema huwezi chochote, wanakufinyilia. Hata kama wanakufinyilia, don't give up, endelea kuna wakati unakuja na wakati umefika. Mungu anasema dry season is over. Hallelujah. Dry season is over. Mimi sijui dry season yako ni gani, but God is saying that season is over. Praise the Lord. Anasema hiyo kwa mtu ambaye anampenda. Anasema hiyo kwa mtu ambaye anakaa karibu na yeye. Hallelujah. Praise the Lord. Daudi akaitana, akauliza, hakuna mtu alisalia kwa nyumba ya Saul? Praise the Lord. Unajua, for your information, Mephibosheth labda alijaribu, he tried to restore mali ya babu yake, lakini haikuwezekana. For one, alikuwa crippled na hakuwa na uwezo. Praise the Lord. Akijaribu kukimbia kotini, Ziba ako na mali ya Saul, anaenda pale anafanya maneno, kesi inapinduliwa. Praise the Lord. Mephibosheth anarudi tena, anasema wamefanya vile wamefanya, kesi imeenda vile imeenda, anarudi. Hallelujah. Praise the Lord. Haijalishi umejaribu mara ngapi ku fix that dry season. You are not the one to fix dry season. Jehovah that we serve, he is the one to fix dry season. Hallelujah. Wewe haustahili ku fix dry season, but the God that we serve, the mighty God, our master, he is the one to fix dry season. Hallelujah. Unaweza jaribu na elimu yako, unaweza jaribu na ujuzi wako, but you can't fix season. Only God fix that. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu peke yake ndo anaweza kutoa katika dry season. Sasa ikafika wakati Mungu akasema enough is enough. Praise the Lord. Hallelujah. Akamwambia, akamgusa Daudi, akamwambia remember, ulikuwa na rafiki. Hallelujah. Unajua wakati Mungu anasimama, wakati mbingu inasimama, Mungu hutumia watu kubariki watu. Hallelujah. Praise the Lord. Wakati mbingu imesimama, Mungu atatumia watu kukubariki wewe. Wakati wa mana uliisha. Wakati mana ziliachiliwa kutoka mbinguni uliisha. Sasa hii Mungu hawezi kuachilia mana kutoka mbinguni. No. God will connect you with the right people. God will connect you with the right people. Hallelujah. Watu ambao watakusaidia to achieve your goals. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Mungu akamgusa Daudi akamuuliza kama Daudi akamwambia, unajua ulikuwa na rafiki alikuwa anaitwa hivi, na unajua vile alikutetea, unajua alitetea, alisaidia sana David wakati alikuwa anaindwa na Saul. Praise the Lord. So akamwambia, unakumbuka kulikuwa na rafiki anaitwa so and so, kuna mtoto wake pale anateseka. Hallelujah. Daudi wakati Mungu alimkumbusha Daudi, Daudi akaamuka akasema, wapi huyo mtu? Unajua Daudi anauliza mara ya pili, hakuna mtu amesalia nyumba ya Saul, kwa sababu he was confidence kwamba kuna mtu ambaye bado ako, maana Mungu alimzungumzia. Praise the Lord. Ndio maana anauliza bado still anauliza kuna mtu amesalia, alafu wanamwambia kuna mmoja Praise the Lord. Kuna mmoja ambaye alisalia na anaitwa so and so. Anaambia enda mumlete, na akaletwa. Praise the Lord. Listen, ile statement ambayo Mephibosheth anapeana mbele za mfalme inaweza kuambia the life that he was living. Praise the Lord. Hiyo inakuambia ile maisha alikuwa na. Hata hutaji kuuliza. Nainama mbele ya mfalme anamwambia mimi ni nani unifanyie hivi? Mimi ni kama mbwa mfu. Praise the Lord. Because the life that he was living, it was terrible. Praise the Lord. Na mahali ameletwa mpaka anashangaa, anamwambia mfalme, sasa mimi ni kama mbwa mfu. Kwa nini unifanyie yote? Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unaweza ishi kwa hali mpaka mwenyewe ujidharau, uone ni kama ufai, uone ni kama utatoka. Nataka nikwambie wewe unaweza utatoka, unaweza uona wewe hautatoka, lakini Mungu ako na uwezo wa kutoa katika hiyo hali. Praise the Lord. Mephibosheth aliona hakuna siku atatoka katika hiyo hali. But God, hallelujah. Lakini Mungu alimtoa katika hiyo hali. Praise the Lord. Ni hali gani ambayo unapitia ambao hata mwenyewe unaona hii mimi siwezi toka, hii sioni nikitoka, haya maisha sioni yakibadilika. Nataka nikwambie ni wewe unaona itabadilika, lakini mpango ambao Mungu ako nao ni kukubadilishia maisha. Praise the Lord. Ni kwa sababu the life that you are living, maisha ambayo unaishi, haijalishi unalia upande gani ama dry season yako ni gani. Unajua inaitwa season kwa sababu inafika wakati inapita. Praise the Lord. Season haikaangi forever, huwa inapita. Praise the Lord. Kuna season ya kiangazi, kuna majira ya mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama for now tuna experience season ya kiangazi, lakini inakuja majira ya mvua. Praise the Lord. Vile hayo majira hubadilika, hivyo ndivyo hali zetu Mungu zibadilisha. Hakuna hali ambayo inabaki forever. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaachilia his favor upon Mephibosheth. Kibali cha Mungu kikaachiliwa kwa Mephibosheth. You know what? When God releases his favor upon you, that favor will locate you wherever you are. Hallelujah. Praise the Lord. God's favor will locate you wherever you are. Hata kama mahali wamekuficha, wanasema huyu mahali tumemweka hatawahi toka, hatawahi onekana. Kibali cha Mungu kitakutafuta mpaka hapo na kikutoe. Hallelujah. Piga Yesu makofi mazuri. He is a good God. Hallelujah. Unajua kuna watu weka watu na waseme huyu mahali tumemweka atoki. Unajua hivyo lakini. Praise the Lord. Kuna watu weka watu na waseme huyu mahali tumemwingiza, huyu msichana mahali tumemweka hakuna kuolewa. Nataka nikwambie hata mahali wamekuweka, kibali cha Mungu kikishuka, harusi utafanya. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu weka watu wengine wanasema huyu tumemweka kwa maisha, nasemanga ni mkono kwa mdomo. Yaani chakula yenye unapata ni ya mkono kwa, hakuna kitu kingine unaweza fanya kutoka. Na wanasema huyu mahali tumemweka ni hand to hand to mouth. Praise the Lord. Sasa wakati kibali cha Mungu kinakushukia, Mungu anakutoa hapo, anakuinua kwa kiwango kingine. Wanabaki wakiuliza ni nini imefanyika, ni nini imefanyika? Huyu lazima ameingia mahali pengine. Sio hivyo, ni God's favor imekulocate. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, kibali cha Mungu kitakutafuta, kitakutafuta. Ay, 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 ay. Hata kama wamekuficha wapi, kitakutoa hapo. My brother, kitakutoa hapo. Hallelujah. Kibali cha Mungu kilitoa Mephibosheth Lodebar. Lodebar, it was not a good place to live. Lodebar haikuwa mahali pazuri pa kuishi. But he was living there si kwa sababu ya kupenda, no, because of situation.
Lakini wakati kibali cha Mungu kilishuka, kilimtoa Lodebar. Hallelujah. Ninaona Mungu akitoa watu kwa Lodebar ambao wako nao wako ndani. Praise the Lord. Mungu anatoa watu kwa Lodebar ambao wako ndani. Wewe ndio unajua ya Lodebar ambao unaishi. Wewe ndio unajua uko ndani. Kitu cha muhimu, shikilia Mungu na uamini kwamba this is my time. Hallelujah. Amini kwamba ni wakati wangu. Ni wakati wangu na ni wakati wa majira ya kiangazi kukamilika ndani ya maisha yangu. You just believe God. Praise the Lord. Unaamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Daudi, akamwambia Mephibosheth, utakuwa unakula kwa meza yangu. Praise the Lord. See, kuna mahali maandiko yanasema ni Daudi alisema, umeniandalia meza mbele ya nini? Mbele ya maadui zangu. Now that table he was prepared before his enemy. Ziba. Ziba, he was a great enemy to Mephibosheth. Lakini sikiliza, meza inaandaliwa mbele ya adui wa Mephibosheth ambao ni Ziba. Ziba akiona, haleluya. Daudi anamwambia Mephibosheth, utakula kwa meza yangu. Na usisahau huyo ni mfalme. Praise the Lord. So Mephibosheth alikuwa treated kama one of the sons of the king. Praise the Lord. Na unajua kama utatreatiwa kama one of the sons of the king, wewe uta bodyguard. Obvious. Hiyo ni hiyo lazima kuwe na obvious. So you can imagine Mephibosheth ako na bodyguard. Praise the Lord. Na unajua sasa hakuwa na shida kutembea kwa sababu kama ni gari alitengenezewa ile ya kujitembea, hata si ya kufanya hivi. Ni ya stima. Anaweka on, anasonga. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukufika wakati maisha ibadilike. Hallelujah. Mpendwa, nimekuja kuambia maisha ambayo unaishi ndani na labda umelia muda mrefu, hayo si maisha milele. Kuna wakati Mungu anabadilisha maisha na inabadilika. Praise the Lord. And that time God says now. Bwana Yesu apewe sifa. Ni leo. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya kubadilika ni leo. Mimi sijui inabadilika wapi kwako. Tuko na njia mingi watu wanatarajia Mungu kumuona au badilishe maisha. That ile njia unaoamini Mungu akubadilishie maisha, Mungu anasema it's today. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu anasema ni leo. Anataka kubadilisha maisha. Hallelujah. Kibali cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. God's favor. Alafu anamwambia, sikiza tukimalizia kwa sababu sitakuchukua muda mrefu. Daudi anamwambia Ziba, ambayo ni great enemy wa Mephibosheth, sasa wewe na watoto wako. Na unajua Ziba alikuwa na watoto wangapi? Watoto 20. Hey, my friend, watoto 20. Na unajua wote amewazaa kwa sababu anakula akishiba, maana chakula ilikuwa. So kulea hakuna shida. Praise the Lord. Imagine anazaa watoto 20 na Mephibosheth anateseka huko. Praise the Lord. Lakini ilifika wakati ulifika wa mambo kubadilika. Hakuamini. Anaambiwa na mfalme, wewe na watoto wako na wale wafanyikazi wengine, nyinyi mtakuwa watumwa wa nani? Nyinyi mtakuwa slave wa Mephibosheth. Mephibosheth will be your master. Listen and listen good. Sikiza. Ile kitu Daudi alifanya, hakuna kitu Daudi alipatia Mephibosheth tofauti, alimrejeshea kile ambacho kilikuwa ni chake. Praise the Lord. So only God can restore what belongs to you. Hallelujah. Haijalishi ni nani amenyakua, but we have a God that restores. Bwana Yesu apewe sifa. Nani amenyakua amani yako? God will restore that peace. Hallelujah. Nani amenyakua maisha yako? Mungu atarudisha hayo maisha. Nani amenyakua tumaini lako, your hope? God will restore that hope. Hallelujah. Maana yeye ndo anajua what belongs to you. Nani mwingine anajua? Mungu ndo anajua kile ambacho ni chako, maana alikiweka kabla hujazaliwa. Alijua this my son ataenda hivi na hivi. So akijaribu kukupigisha kona, yeye ndo atakurudisha kwa laini na kupatia kile ambacho ni chako.
So Mungu aliintervene na akarestore what belongs to Mephibosheth. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. We serve a God of restoration. Hallelujah. Tuna Mungu wa urejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa urejesho. Maana yeye ni Mungu ambaye anarejesha. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Anarejesha kile ambacho kimechukuliwa na ni chako. Hallelujah. Yaani mark this one, kwamba hicho ambacho anarudisha ni changu. Unajua Mungu ametuandalia maisha mazuri. Praise the Lord. Alafu watu wanakufix, wanakuingiza kwa maisha ya shida. Wanakutesa. Praise the Lord. Hey, mimi saa zingine nakaanga na nikiomba nauliza Mungu, kama usingelikuja hapa duniani, mimi ni nani angenitetea? Praise the Lord. Ni nani angenipigania vita? Ni nani angenijua, angenifunza kukaa hata kuwa nilivyo? Nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu. Hata jinsi umevaa, jinsi nimevaa, ni Mungu ametuvalisha. It is God. Si wewe. Na ukitaka wewe, enda uliza watu hapo area kwenu, usikie vile wanaongea. If you are dressing smart, usikie vile wanaongea. Ah, siku hizi anajifanya. Oh, siku hizi. Oh, siku hizi. Kwa sababu hawavai kulingana vile wanataka. No. Umevaa kulingana na Mungu anataka. So lazima waongee. Praise the Lord. Ila maisha unaishi vile Mungu anataka. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ama nyinyi hamnanga watu huko? Mko peke yenu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Dry season is over. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Dry season is over. Wewe inua tu sauti yako juu, mwambie Mungu, your dry season. Just tell God, thank you Jesus, because my dry season is over. Because you know your dry season. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa kutapatikana mashuhuda, kutatokea testimony kwa sababu God ako na mpango mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka kumaliza. Praise the Lord. God will turn your weakness to glory. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wanakuona hauna hii, haujasoma, lakini ama haujafanya hii na hii, lakini ile weakness ambayo unaona Mungu anaibadilisha inakuwa utukufu. Praise the Lord. Ndio unaona kuna watu wamekalia viti ambao hawastahili kukalia according kulingana na watu. Zile viti tumekalia hatustahili kukalia. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anabadilisha unyonge wako kuwa utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Fanya kwa Mephibosheth. Kiwete miguu yote mbili, lakini alibadilisha ule uwete ukawa utukufu. Praise the Lord. Akawa akikula meza moja na mfalme, akifurahia katika nyumba ya kifalme, na akiwa master, akiwa CEO. Wanaitwa CEO. Wanaitwa CEO siku hizi. Ukisikia mtu anasema mimi ni CEO. Nafaa umheshimu Bwana. Praise the Lord. Sasa Mephibosheth akakuwa nani? CEO. Anaambia Ziba, pale naona ile kazi haijafanyika vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe you can imagine bwana, eti mtu alikufukuza kwenu, alafu Mungu ameintervene umerudi, sasa ako chini yako tena. Hey. Praise the Lord. Anamwambia Ziba, ile kazi haijafanyika vizuri, hebu rudi pale ile kazi ifanyike vizuri. Na unajua nani anafanya? Ni watoto wake na wale wafanyikazi, hakuna mtu mwingine. Hakuambia waandike watu wengine, hapana, wao wenyewe wafanye hiyo kazi. Praise the Lord. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Piga Yesu makofi mazuri. Napokaribisha wa bishop, pigia bishop makofi mazuri anapokuja kwa madhabahu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Piga tu makofi mazuri mpaka afike. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Asante.
Asante, asante, asante.